Mataifa matatu makubwa ya Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, yametuma ujumbe mkali kwa Umoja wa Mataifa yakisema yako tayari kurejesha vikwazo dhidi ya Iran endapo taifa hilo halitorudi kwenye meza ya mazungumzo ya nyuklia kufikia mwishoni mwa Agosti. Hatua hii inayojulikana kama snapback mechanism itarudisha vikwazo vilivyokuwa vimeondolewa chini ya makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. E3 wamesema tayari wametoa fursa ya nyongeza ya muda hadi mwisho wa mwezi huu, lakini Iran haijajibu rasmi pendekezo hilo. Katika barua yao kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, mawaziri wa mambo ya nje Jean Noel Barrot wa Ufaransa, David Lammy wa Uingereza na Johann Wadephul wa Ujerumani walisisitiza kuwa wapo tayari kuchukua hatua kali iwapo Iran haitakubali kupunguza shughuli zake za kinyuklia. Tumekuwa wazi kwamba kama Iran haitakuwa tayari kufikia suluhisho la kidiplomasia kabla ya mwisho wa Agosti mwaka huu au haitatumia fursa ya nyongeza tuliyoitoa, basi tupo tayari kuchochea utaratibu wa snapback, walisema. Kwa upande wake, mbunge wa Iran Manouchehr Mottaki alinukuliwa na shirika la habari la Defa Press akisema kuwa bunge la Iran liko tayari kujiondoa kabisa kwenye mkataba wa nyuklia iwapo vikwazo vipya vitawekwa. Iran inasisitiza kuwa haitakubali masharti mapya hadi vikwazo vya sasa viondolewe na haki yake kutumia teknolojia ya nyuklia kwa malengo ya kiraia iheshimiwe. Makubaliano ya nyuklia JCPOA yalitiwa saini mwaka 2015 kati ya Iran, E3, Marekani, Russia pamoja na China. Chini yake, Iran ilikubali kupunguza shughuli zake za urutubishaji wa urani na kuruhusu ukaguzi wa kimataifa kwa kubadilishana na kuondolewa kwa vikwazo. Mkataba huu unatarajiwa kumalizika mwezi Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, mwaka 2018 Rais wa Marekani Donald Trump alijiondoa kwenye mkataba huo akisema haukuzuia vya kutosha uwezekano wa Iran kutengeneza silaha za nyuklia. Baada ya hapo, Marekani ilirudisha vikwazo vyote na Iran ikaanza kukiuka masharti ya makubaliano. Mnamo Mei mwaka 2015, shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA liliripoti kuwa Iran ina zaidi ya kilo 400 za uranium yenye usafi wa asilimia 60, kiwango cha karibu kabisa na kiwango cha kutengeneza silaha za nyuklia. Mwezi Juni, bunge la Iran lilisitisha ushirikiano na IAEA baada ya uhusiano na Marekani na Israel kuzorota zaidi. Hatua hii ilifuatwa na mashambulizi ya Israel dhidi ya mitambo ya nyuklia ya Iran yaliyosababisha vita vya siku 12. Marekani pia ilishambulia baadhi ya maeneo ya nyuklia ya Iran na kukatisha ghafla mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea. Hatua ya E3 ni ishara kwamba Ulaya haiko tayari kukaa kimya wakati Iran ikipiga hatua kuelekea urutubishaji wa kiwango cha silaha. Pia inalenga kuzuia mbio mpya za silaha za nyuklia Mashariki ya Kati, eneo ambalo tayari linakumbwa na mivutano mikubwa kati ya Israel, Iran na washirika wao. Kwa sasa macho ya dunia yako kwa Teheran. Itachagua kurejea kwenye mazungumzo au itakabiliana na kurejezwa kwa vikwazo vyote vilivyowahi kuiathiri kiuchumi na kidiplomasia?